Utakiwi kusema simpendi kwa sababu ana tabia aina fulani. Hapana, we tambua ya kwamba yale ndio maumbile yake na ile ndio tabia yake. Mimi niishi kwa tabia yake yule aliyokuwa nayo, na wewe ishi na watu kwa tabia zako. Sheikh wa mkoa ana maneno yake, Sheikh Walid Ibn Sheikh Al-Hadi Omar Kawamba, Mwenyezi Mungu amhifadhi kaka yetu, ana maneno yake, anasema ishi na watu kwa tabia zako, usiishi na watu kwa tabia zao. Wewe una tabia zako na wao wana tabia zao. Wewe ishi kwa tabia zako. Wewe ukiwa ni mwema, watu ni wabaya, usilazimishe na wewe kuwa mbaya. Hapana, wewe kuwa mwema vile vile kwa tabia zako. Huenda yule akabadilika akafuata tabia zako. Wewe ukitaka kuishi kama wanavyoishi wale utaharibikiwa. A'rif nnasa taslam, wafahamu wanadamu utasalimika kwenye maisha yako, utasalimika kwenye maisha yako. Usione wewe ukawa una gari, una pikipiki yako au una kitu chako, ukashangaa ukaona mtu anachukia, jamaa siku hizi ana basikeli analinga yule bwana. A'rif nnasa taslam, kwamba ukiwa na kitu lazima kuna watu watachukia kwamba kwa nini yule, kwa nini yule awe fulani, kwa nini awe mjumbe nyumba kumi, kwa nini yule awe mwalimu pale, kwa nini huyu awe hivi, kwa nini ile, kwa nini ile, ndo wanadamu wenyewe walipo pale. Ile kwa nini ile ndo kwenye wanadamu pale walipo. Sasa kuna watu wanashindana na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe upaswe kushindana nao. Kuna baadhi ya vita mwanadamu hapaswi kugombana na wanadamu wenzie. Vita ile inapaswa amwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu wewe amekupa neema ya aina fulani, na watu wakawa wanalazimisha kutaka kuipora, kuichukua ile neema. Sasa utagombana nao wale watu? Ile neema aliyokupa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ile neema aliyokupa ni Allah. Mwenyezi Mungu ndo anaweza kugombana nao wale, sio wewe, kwa sababu wewe hujajipa mwenyewe. Aliyekupa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha, ni fadla za Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anampa amtakaye. Kwa hiyo ikiwa aliyekupa ni Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndo anajua namna ya kuilinda ile neema yake aliyokupa. Yule ambaye anatamani wewe uwe hivi uwe hivi, unajua kuna baadhi ya wakati mjini hapa kuna mtu anaweza akawa anachukia hata mtu tu kuwa katika nafasi ya aina fulani, mtu anachukia, mtu anachukia kabisa, anachukia kwamba huyu kwa nini hayupo hapa, kwani huyu hawezi bwana, yule hajui bwana, yule hivi bwana, yule ana elimu bwana, kwa nini yuko pale? Mtu anachukia kwenye nafsi yake yani. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha, brother, ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, anampa mtakaye. Unamuona mtu kawa tajiri unaanza kuchukia, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Brother, unachukia kitu ambacho Mungu kaamua ampe mtu fulani, wewe kakunyima. Sasa ukiwa unachukia, maana yake unatangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, neema za Allah subhanahu wa ta'ala hazihesabiki. Yule kapewa neema hii, yule kapewa neema hii. Ukiona Darsa TV bwana Abu ana subscribers mengine 200,000, usije ukawa unachukia bwana Singo, ukaona kwa nini jamaa ana followers wengi, ana subscribers wengi, unachukia. Dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha, Mwenyezi Mungu anampa mtakaye. Na ukiwa unataka kuchukia kwa nini huyu kawa hivi, ujue wewe unagombana na Mungu, utapata tabu. Tena vita unayoitangaza Singo utoiweza, utadhalilika, kwa sababu aliyefanya vile ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe vita na Mungu utaiweza? Uiwezi. Kwa hiyo mwisho wa siku utashindwa tu. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu Mungu anakuwa amewapa watu. We muache yule mtu aliyopewa na Mungu jambo lake, Mungu ndio kaamua kumpa. Mwenyezi Mungu anajua mwenyewe kamchagua yule ampe, wala usipate tabu na jambo lake. Lakini ukiwa unapata tabu, kwa nini, kwa nini, kwa nini kapata, kwa nini hivi, huo ubinadamu ambao unauleta kwa mtu mwingine unakuwa unasababisha kutengeneza chuki baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ukiwajua wanadamu, umeyajua maisha kwenye maisha yako. Ukiwafahamu wanadamu kwenye maisha yako, umeyafahamu maisha. Ukiwa unasali msikitini, sharti ujue mzee Teta sana tabia aina fulani, Sheikh Juma tabia aina fulani, Abedi tabia fulani, fulani tabia, yani unamjua mtu fulani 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 fulani, alafu wewe unajua namna ya kuishi naye. Kwa sababu mjini hapa ilivyo, kuna baadhi ya wakati kuna watu unaishi nao kichina china tu, mkikutana salamu alaykum, salamu alaykum, salamu, yani unachekiana, lakini unamjua yule anipendi yule, lakini ukutana naye salamu alaykum, salamu alaykum, yani unafurahia tu mdomoni, lakini ushamjua tabia yake fulani.
Yule mfitinishaji. Kuna mtu akija tu kwako unajua kuna umbea hapa unakuja. Na kwa vyovyote atakuletea habari ya umbea, kwa vyovyote tu, kwa sababu ushamjua kwamba huyu akija ni umbea. Kwa hiyo akija jambo lake unachukua unaweka kifuani, unaongea hamna shida bwana, hamna shida, unaachana naye. Ushamjua, usimkatae. Kwa sababu ukimkataa unatengeneza adui, anakuwa adui yako. Sasa ili usitengeneze adui, kila atakayekuja mjue tabia yake. Ana tabia fulani, ana kasumba kadha, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Ukiishi na wanadamu kwa staili hiyo kwenye maisha yako utasalimika. A'rifi nnasa taslam, wajue wanadamu utasalimika. Laqad khalaqna al-insana fi kabad, mwanadamu ameumbwa kwenye hali ya ugumu, ameumbwa hajakamilika mwanadamu, yani ni mdhaifu mdhaifu, ana ugumu ugumu, ana ususuavu mwanadamu, sio malaika mwanadamu. Malaika ndio Mwenyezi Mungu amewaepushia na madhambi na masia. Yani kuna baadhi ya vitu zile sifa za kiwanadamu amewaepushia, lakini wanadamu namna walivyoumbwa na Allah, Mwenyezi Mungu anasema laqad khalaqna al-insana fi kabad, ameumbwa katika hali ya ugumu na tabu. Mwanadamu ana shida zake, mwanadamu ana mapungufu yake, mwanadamu ana mambo yake. A'rifi nnasa taslam, wajue wanadamu utasalimika kwenye maisha yako, na wala utogombana na mtu, utogombana na jirani, utogombana na ndugu, wafanyakazi, waumini wenzie, utogombana nao, utogombana nao. Ni siku moja mzee wangu aliwahi kuniambia, wewe ukitaka upendwe au ukitaka uishi mahala popote ukienda duniani, popote ukitaka kwenda, wewe kuwa na tabia njema. Usiishi kwa tabia za watu. Ukiwakuta watu wavuta bangi nasema ngoja na mimi nimemvuta bangi. Wewe kuwa na tabia njema. Yaani hakuna aliyewahi kuchukiwa kwa tabia njema duniani. Lakini akaniambia ukiwa na tabia njema, wakitokea watu wakakuchukia kwa tabia zako ulizokuwa nazo, basi ujue ni fungu la wanadamu kwamba haiwezekani wakakupenda wote kwa tabia njema. Lakini kuwa na tabia njema, kundi kubwa la watu litakupenda popote pale. Utapata ndugu, utapata rafiki, utalala bure, utasoma bure, utakula popote. Ukiwa na tabia njema utapata watu, utalala bure, utasoma bure, chochote utapata bure kwa sababu ya tabia njema. Kila aliyekuwa na tabia njema alipendwa. Lakini juu ya tabia njema lazima kuna watu watakuchukia. Usije ukajiuliza mbona mimi nina tabia njema wananichukia? Ndo kawaida, kwa sababu hata Mtume alikuwa na tabia njema. Mwenyezi Mungu anasema wa innaka la ala khuluqin adhim. Mtume alikuwa yupo juu ya tabia njema, lakini watu walimchukia. Kwa hiyo wewe kuwa na tabia njema. Mtume alikuwa na tabia njema, kuna watu walimpenda wakaingia katika Uislamu kwa tabia yake njema. Kwa hiyo ukiwa na tabia njema kuna watu watakupenda, lakini pia kuna watu watakuchukia. Wale watakaokuwa wanakuchukia ujue ni kundi katika makundi ya wanadamu, kwamba haiwezekani ukapendwa na wanadamu wote. A'rifin nasa taslam, wafahamu wanadamu utasalimika. Usikubali kupendwa na watu wote, usikubali kwenye maisha yako, na haiwezekani. Na ukiona kuna watu kama tunakupenda tunakupenda, ujue kuna wanafiki wapo. Ukiona kundi lote msikitini hapa wanakwambia shehe tunakupenda tunakupenda, ujue kuna watu wanafiki, uongo, haiwezekani. Na ukimuona mtu kila jambo unalomwambia anakubali, shehe mimi nakupenda, ujue ana chembe chembe za unafiki. Yaani kuna baadhi ya mambo lazima wanadamu mtofautiane hivi, ndio wanadamu tulivyo. Lakini ukiona tunakupenda tunakupenda, ujue kuna wanafiki humo. Wengine wanakung'onga kwenye kimoyomoyo, anakuambia shehe utakuwa wewe bwana, shehe utakuwa wewe, lakini ukaona shehe tunakupenda bwana, tunakupenda. Kwa hiyo kwenye maisha yako ishi ukiwa unajua kwamba wanadamu wana mafungu. Unawakategorize watu kwamba huyu hivi, huyu ana tabia moja, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Lakini usiwe na tabia mbaya ya kumgrade mtu kwa hali yake aliyokuwa nayo. Yaani mgrade mtu, mkategorize mtu kwa tabia yake, sio kwa hali yake. Usije uka unachagua huyu nimpe heshima hii kwa sababu ana uwezo huu wa kipesa, huyu ana tabia, ana uwezo huu nimpe heshima. Yaani kuna binadamu wako hivyo, yaani anampa mtu heshima kutokana na uwezo wake aliyokuwa nao. Akija mzee Tetas hapa, kwa sababu unajua huyu anauza kuku sokoni, huyu ni mheshimu, naweza nikapata kuku wa bure. Akija mtu fulani hapa, unajua pango pakavu tia mchuzi, umheshimu kwa sababu ana cha kunipa. Usiishi hivyo na watu. Wakategorize watu kwa tabia zao, kwamba huyu ana tabia aina fulani, niishi na hivi, huyu hivi, niishi na hivi. Lakini watu kwa hali zao ishi nao wote.
Kwa wema na kwa tabia zako njema, utajikuta watu wote unaishi nao vizuri na wala uchukii kwenye maisha yako, na wala ujiulizi kwa nini, kwa nini, kwamba kwa nini ananichukia, kwa nini ananitukana, kwa nini hivi, kwa nini hivi. Kuna mtu mmoja mimi namjua, nimalizie tu adhini, ilikuwa kazi yake kwenda kulisha wagonjwa pale Muhimbili, pale Muhimbili pale, kazi yake kwenda kulisha wagonjwa. Anachukua vyakula, mikate, anapeleka pale, anapeleka. Wakatokea watu wakamwambia, unajua yule jamaa anapokea misaada kutoka Uarabuni, wanampa mamilioni ya pesa yule, yeye badala kuwapelekea maini wagonjwa anawapelekea mikate. Jamaa yule akazi.